Nasema hakuna pepo ya kuswali, hakuna. Hata mkileta hoja hiyo hakuna. Yaani wewe umeswali tu, umechukua viatu vyako, umetoka, hujui dini naendaje, hujui msikiti unaendaje, hujui choo tunajengaje, hujui Uislamu vijijini unafikishwaje, hujui harakati za Uislamu zinaendaje. Eti umeswali tu, alafu asalamu alaikum warahmatullah, umebeba viatu huyo unaenda kufanya kazi zako. Hiyo pepo hakuna. Na lau kama pepo ingekuwa inapatikana hivyo, lau pepo ingepatikana mtu kasali kamaliza biashara hana harakati nyingine, basi Bwana Mtume asingeng'oka meno kwa sababu ya Uislamu, asingeng'oka kabisa. Tena kashushiwa aya, inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama taakhara, kafutiwa madhambi yako yote Muhammad. Angerelax tu, akaswali akachukua viatu akamwambia Bi Aisha, njoo hapa tuongee, tupige msosi, tumemaliza. Lakini leo yatokee maajabu, Bwana Mtume afufuliwe aekwe mbele pale, meno mawili ya mbele ana, unamwambia sema sasa, haipati, anasema sasa, kwa sababu ya Uislamu. Hajaswali huyu? Waislamu hakuswali? Aliswali mpaka miguu ilikuwa inavimba. Bi Aisha anachukua kitambaa anatia katika maji ya moto, anakwenda kukanda miguu ya Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume, una nini wewe? Kwanza ushaambiwa umesamehewa dhambi zako zote, Mungu anakwambia unakwenda peponi, unasali mpaka miguu inavimba vipi? Anamwambia yeye, naswali mpaka miguu inavimba. Hivi mke wangu, mtu akikupa zawadi utashindwa kumpa shukurani ya zawadi aliyokupa? Mungu kaniahidi pepo, ananiambia mimi nitakwenda peponi, nashindwa kutoa shukurani kwa Mungu kunipeleka peponi? Shukurani yangu naswali mpaka miguu inavimba. We lini ulipata kusali mpaka miguu imevimba? Rakaa zako mbili na wewe swala ya Ijumaa unachukua viatu unatoka, Firdausi na kusubirio, labda ya babako, ya Mungu hakuna. Nakwambieni kweli, hakuna ya Mungu pepo namna hiyo, wala usijidanganye. Abdallah anachomwa moto, mtu amekwenda kanisani kabisa sikukuu ya makafiri. Leo ikifika Christmas ya mapasaka, Waislamu nyinyi ndio wa kwanza kupeana zawadi. Boxing Day yenyewe mnapeana zawadi na Wakristo. Marafiki zetu wa wetu wa karibu hawa. Nani kakwambia Muislamu? Nani kakwambia? Nani kasema? Swahaba anaambiwa kesho ndiyo sikukuu ya makafiri, anaamka asubuhi anakwenda kanisani kuleta hoja, anavunja sikukuu yao. Wewe unakaa pamoja na makafiri hata kuwaambia bwana, kule kusema Mungu ana mtoto, mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka, msiseme. Ushawahi kusema hivi? Ushawahi kusema? Na unakaa nao ushawaambia? Wewe waambie, e bwana, huyu Yesu mnayemsema Mungu, huyu sio Mungu. Kwa sababu kama huyu angekuwa Mungu wakati kakaa tumboni kwa Mariam miezi 9, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Acha ubwege. Mwambie tu lasta alaihim bimusaitir, usimteze nguvu. Lengo la kumwambia maana yake, ikifika ile siku ya Kiyama, wakati wamehukumiwa kwenda motoni, Allah atawauliza alam ya atikum nadhir, hawakukujieni waonyaji? Hamkuambiwa hayo mnayoyafanya sio? Sasa lipatikane jawabu, qalu bala qad jaana nadhiru fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Lipatikane jawabu hili. Lisipatikane jawabu, nilikaa naye nikala chakula kimoja, tukakaa vikao kujadili amani, lakini hakuniambia hata siku moja kwamba Yesu sio Mungu. Kweli Waislamu tutafika na Uislamu. Mimi wallahi ilifika kipindi nasema hii kazi ya dawa mimi nitaachana nayo. Ilifika kipindi natamka maneno hayo, wallahi wabillahi watallahi, ilifika kipindi nasema hivi. Kwanza makafiri wananishambulia. Juzi nilikuwa Songea, kile kitendo cha kusema Yesu sio Mungu, Kristo sio dini ya Mungu, tunawaambia usiku wake RPC anatupigia simu, alafu tulimrekodi, anatuambia nitakuchinjieni baharini washenzi nyie.
Huo Uislamu katangazieni Lindi ama Mtwara, sio Songea huko. Tukwambia sisi tunatangaza huku huku Uislamu, wewe njoo tufanye vyovyote. Kwani katika sisi kuna mtu anakaa milele hapa? Sisi tuliobaki kuna mtu atakaa milele? Kuna mtu anayesema kesho nitaamka? Yupo? Sasa kwa nini ujitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini ufanye kazi ya Mungu? Unategemea nini? Nani atakuombea we siku ya Kiyama? Mi mashallah, mi gerezani alhamdulillah, mi gerezani mashallah, namshukuru Mungu. Mungu aniuelewa, aniambia aya Shafi, sema una nini? Nitaambia nilikaa gerezani. Nimekaa Mwanza gerezani, Waislamu wakawa wanakuja kutuangalia pale gerezani, wakawa wanatuletea vile vyakula mahotpot yale, basi tunayapanga hapa, mahotpot yanafika yanakuzidi kimo, unachukua unawagawa kwa wafungwa wengine pale. Basi Waislamu dua zikagawanyika zikawa mbili. Dua ya kwanza inatoka kwa wafungwa, dua nyingine inatoka kwa Waislamu. Dua ya kwanza wafungwa wanaombewa tusitoke, Waislamu wanaombea tutoke. Dua ziligawanyika shekhe, mbili, wengine watoke, wengine wasitoke.